Mambo ni moto na mambo ni balaa upande ule wa Diamondplatnumz pamoja na upande mzima wa WCB. Bwana, ili ngoma la Diamondplatnumz ambayo ameachia video siku ya jana ambayo inafahamika kwa jina la Iyo, ambayo ameshirikisha wasanii kutoka mbalimbali kutoka nchi ya South Africa. Bwana, ili ngoma linafanya vizuri sana na limefanya mambo ya ajabu sana ili ngoma. Ili ngoma bwana limeshika namba 1 on trending katika YouTube. Pia vile vile kuna vitu kibao ambavyo Diamondplatnumz kavifanya kuhusu hii ngoma. Bwana, hebu ungana nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambavyo Diamond amekifanya kuhusu hii ngoma. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku ya leo bwana, nakuletea habari nzito, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz ndiye kinara wa mziki wa hapa Bongo Flava na hapa Bongo kwa ujumla. Hivyo basi kuna watu ambao wanashindana naye kama kina Harmonize, kina Alikiba, lakini inaonyesha wazi kwamba wote hawa kwake yeye hawafui dafu. Naposema hawafui dafu namaanisha kwamba wote hawa hawamwezi Diamondplatnumz. Au sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki na pia ni maneno ambayo ya kimtandao na vile vile ni takwimu ambazo zinatoka hivi karibuni zikionyesha wazi kwamba Diamondplatnumz yuko juu kuliko msanii yeyote hapa Bongo na anafanya vizuri na anawakilisha vizuri katika nchi ya Tanzania katika kimataifa. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz yuko juu sana. Hivyo basi siku ya leo bwana nakuletea habari nzito sana. Ni habari ambayo inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz amefanya kikubwa na amefanya kikubwa sana kuhusu Harmonize. Na kusema Harmonize inamaanisha kwamba yule mtaalamu wa kutoka pale Konde Gang Music Worldwide, huyu ndio baba yao pale kutoka Konde Gang. Hivyo basi Harmonize naye yuko nyuma kwa anampumulia nyuma sana Diamondplatnumz, lakini Diamondplatnumz ameshamwacha mbali na amemwambia maneno kadhaa kadhaa. Inaonyesha wazi kwamba watu hao wawili wana beef kubwa, lakini Diamondplatnumz inaonyesha wazi kwamba yeye anafanya kazi na anafanya kimradi tu aweze kuwakomoa wenzake na aweze kuwaonesha kwamba yeye yuko juu kuliko yeye. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz anafanya kazi kwa juhudi kubwa. Hivyo basi siku hii ya leo bwana Diamondplatnumz ameandika maneno makubwa sana yakimlenga Harmonize, pia vile vile yakimlenga na King Kiba ama Alikiba. Bwana, manguli wa muziki huwezi kuwakosa ukiwataja katika manguli wa muziki wa hapa Bongo, huwezi kumkosa Diamondplatnumz, huwezi kumkosa Harmonize, pia vile vile huwezi kumkosa na Alikiba. Hao ndo manguli wa muziki wa hapa Bongo. Lakini bwana, siku hii ya leo bwana Diamondplatnumz amefanya kitu ambacho kimewashangaza watu hawa wawili, kimemshangaza Harmonize pia vile vile kimemshangaza na Alikiba. Sasa kitu ambacho amekifanya Diamondplatnumz, ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ameandika hivi. Haya ni maneno ambayo ameandika yeye Diamondplatnumz akiwalenga Alikiba pamoja na Harmonize, kinaonyesha wazi kwamba yeye ndiye kinara wa muziki wa hapa Bongo. Ameandika hivi Diamondplatnumz, ameandika hivi: mimi na wewe, mimi na nyie, sidhani kama tunawezana. Kama tunawezana kufanya kazi, tutoe ngoma baada ya ngoma, lakini nadhani mnaona kile kitu ambacho nakifanya katika mitandao ya kijamii na nyie ni mashahidi. Kama mnaweza kufanya ngoma, fanyeni ngoma, tufanye kazi. Au ni maneno ambayo ameongea Diamondplatnumz, amepost katika akaunti yake ya Instagram, lakini ukiingia sasa hivi huwezi kuyaona. Hiyo ni post ambayo ishafutwa, lakini sisi wadaku na wambea tushaipata, hivyo nimekudondoshea hapo uweze kuisoma na wewe uweze kuielewa vizuri kabisa. Hivyo basi hayo ni maneno ambayo ameongea Diamondplatnumz akimlenga Alikiba na akimlenga vile vile Harmonize. Inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz anaweka beef lake hadharani, na pia vile vile ngoma yake hiyo ama video yake hiyo ya hiyo imeshika namba 1 on trending. Bwana, yani yeye sasa hivi ndio namba 1 katika music on trending. Hivyo basi yeye ndiye kashika namba 1 katika mtandao wa YouTube katika trending zile za mziki. Hivyo basi yeye ndiye kinara kwa sasa hivi katika mtandao wa YouTube. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba yeye ndiye kinara, Diamondplatnumz ndiye kinara, lakini Harmonize na Alikiba wametulia upande wa mwingine kabisa, upande tofauti na upande wa Diamondplatnumz. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha unatoa comment yako hapo kwa swala hili, pia vile vile kisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. It's your boy El Chapo, I'm out.